Haleluya. Nianze kwa kusema moja kwa moja, aliye na masikio na asikie maneno haya. Nianze moja kwa moja kwa kwenda kwenye Ufunuo kwamba Ufunuo 13 kumi na Ufunuo 13:15 anasema kwamba akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ili ile sanamu ya mnyama iongee na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kulia au katika vipaji vya. Umeona moja kwa moja kwamba hii chanjo inayokuja ni kana kwamba ni maendeleo, lakini moja kwa moja, ndio maana Biblia imeenda mbali sana. Inasema kwamba aliye hapa ndipo penye akili. Hapa ndipo penye hekima, aliye na akili na afahamu haya. Twende mbele, anasema kwamba tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya herufi za jina. Moja kwa moja, nchi ya karibuni, nchi za wenzetu, hakuna kuuza wala kununua, hakuna kusafiri wala kufanya chochote isipokuwa uwe una chanjo, umechanjwa. Moja kwa moja. Ukiangalia Oman na nchi zingine ilikuwa mwisho tarehe 1. Lazima uwe umechanjwa, uchanjwe, hapo ndipo unaruhusiwa kuuza na kununua na kusafiri na kuajiliwa. Moja kwa moja, Biblia imeenda moja kwa moja inasema hapa ndipo, sio wote watakaoitambua. Hapa ndipo penye akili. Penye akili, sio akili za mada, sio akili za kufaulu mtihani, hapana. Twende mbele, anasema kwamba hapa ndipo penye ule mstari wa 18 anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu na aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Moja kwa moja wanatuvuruga, moja kwa moja wanatuvuruga, wanatuchanganya. Hebu jiulize, kwa nini ukichanjwa unaingia kwenye database ya dunia? Yaani dunia inakutambua kwamba kuna fulani kashachanjwa. Lazima ujiulize hayo. Hayo sio maji tu kuingizwa. Kuna kitu kinaingizwa kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa nini moja kwa moja uingie kwenye database ya dunia? Aya, kwa nini kuwe na masharti ya namna hapa na pale? Hakuna kuuza wala kununua, hakuna kusafiri mpaka uwe umechanjwa, hakuna kuajiliwa, hakuna kufanya hiki na wala hiki mpaka uwe umechanjwa. Lazima ujiulize. Sio wote watakaojua, sio wote mtakaojua, sio wote mtakaojua. Ndio maana Biblia imesema hapa ndipo penye akili, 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 sio akili za kufaulu mtihani my dear, sio akili za kufaulu mtihani, hapana. Akili zitokanazo na ibada, akili zitokanazo na Mungu mwenyewe. Twende niende pale mbele, Ufunuo 10 na angalia tena Ufunuo 14 na ule mstari wa 9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Wanakuja kwa namna hawataenda moja kwa moja kwenye mara kwenye takiwa kwenye kipaji cha uso, hapana, hawataenda moja kwa moja. Anasema au katika mkono wake, au katika mkono wake, au katika mkono wake. Tunaona moja kwa moja, au katika mkono wake. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda Juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake. Ukiwaangalia, ukiwasikiliza waliochanjwa moja kwa moja unaona kabisa hawana raha, hawana raha kabisa, hawana raha kabisa, hawana raha kabisa. Na mbele anasema na kila aipokeaye chapa ya anasema na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Bwana Yesu. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, jua tu kabisa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, wokovu una thamani, wokovu ni wa maana sana. Wokovu ni wa maana sana, mtu wa Mungu. Wokovu ni wa maana sana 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 sana. Hiyo moja kwa moja tujue tu kabisa hii ni shetani tu anatuchengesha chengesha kutuambia chanjo, sijui ni chanjo, sijui nini. Kwa nini kama ni chanjo kuwe na lazima lazima? Aya, pia kwa nini kama ni chanjo? Kama ni chanjo ya hiari, kwa nini uingie kwenye database ya dunia? Dunia ikutambue kwamba tayari ushapigwa chanjo. Kwa nini? Lazima ujiulize. Hapa ndipo penye akili, akili, penye akili. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Haujaokoka, okoka. Wewe hujaokoka, okoka, okoka. Ndio matumaini yetu ni kwa Kristo tu, kwa Kristo tu. Matumaini yetu ni kwa Kristo tu. Hakuna matumaini sehemu nyingine, hakuna matumaini sehemu nyingine. Hakuna kabisa, hakuna. Mtu wa Mungu, nimalize tu kwa kusema kwamba hebu angalia hata yule aliyekuwa anasema sijui tutakunywa vya kufisha havitatudhuru. Muulize kanywa sumu mara ngapi? Kanywa sumu mara ngapi na haijamzuru? Kanywa sumu mara, kajua kabisa hii ni sumu na kainywa afu haijamzuru. Lazima ujiulize, lazima ujiulize, sio utakunywa utajua hii ni sumu, utakunywa na utakufa. Hapana, hapana. Yesu hakuwa na maana ile, hakuwa na maana ile. Alimaanisha kwamba yani umekunywa yani pasipo kujua, yani haujajua, yani haujajua kama ni nini sumu ni nini, haujatambua, yani haujatambua. Lakini sio ujue kabisa hii ni nyoka, uende kuishika useme kwamba sijui ndashika havita nizuru. Hapana, hapana. Sio kwa namna hiyo, sio kwa namna hiyo, sio kwa namna hiyo hata kidogo. Nimalize tu kwa kusema kwamba hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yuaja. Maranatha.